La michezo.
Okay, dakika ni 14 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga 10 kamili kwa saa za Dodoma, Tanzania.
Ndio.
Yes na dimba la michezo tuko hewani.
Hewani, yani ukisema hewani ni hewani kweli.
Yeah. Hewani kweli. Unajua hewani yani popote, yani unaenda popote. Unagusa kona zote.
Na moja kati ya sehemu ambako ni nyepesi kwenye usafiri pia ni hewani. Yani mtu akiwa anatembea hewani anakuwa hapati vizingiti tunaita.
Hallelujah.
Ujue chini hapa kuna milima, kwa hiyo hata barabara kuna sehemu inabidi izunguke, yani eneo dogo ile inazunguka, ila ukiwa hewani ni ndio maana watu wanaopita na mwewe anaweza katoka Dar tu Iringa dakika 15 tayari ameshatua eneo husika. Ila basi sasa chini.
Na hiyo pia huwa wanaifananisha na uhalisia wa maisha kwamba standardi zako zikiwa juu sana, yani unaepuka vikwazo vingi ambavyo sio vya lazima.
Ndio.
Yes, Steve, tuzungumzie mchezo wa kesho, Simba dhidi ya Coastal Union.
Ya, lakini makocha alizungumza tu, tuwasikie hapa Sulemani Matola wa Simba, lakini pia pale kwa Coastal Union pia kuna waliweza kuzungumza kuelekea mchezo huu.
Ndio. Okay.
Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola, yeye bwana aliweza kutanabaisha wao kama Simba wamejipangaje sasa kuelekea mchezo huyu hapa Selemani Matola.
Na mechi rahisi kwa sababu siku zote Simba na Coast hakunaga mechi rahisi. Ukiangalia wenzetu wamekuwa hawana matokeo mazuri, lakini wamekuwa wakicheza vizuri na wamekuwa na timu ya ushindani kabisa, kitu ambacho kinanipa kwamba itakuwa ni mechi ngumu kesho. Lakini pamoja na uzuri wao na ugumu wao na the way wao wanatupaga mechi ngumu, sisi tumejiandaa kuhakikisha tunapata alama tatu muhimu katika mchezo wa kesho. Kwa kweli mimi nasema kwamba kimekuwa ni kitu muhimu sana kuwepo kwa TV supporter kama ulivyosema, na kimeweza kwetu sisi uwanja wa mazoezi tumeweza kuongeza umakini sana kwa wachezaji na kuweza kuepuka yale ambayo yalikuwa hayaonekani na sasa yanaonekana. Kwa hiyo mimi nafikiri imekuwa ni kitu muhimu katika ligi yetu. Ya, mimi nafikiri mpira ni mchezo wa makosa. Tumekuwa tumepata matokeo, lakini kama umesema tumekuwa tukiruhusu magoli. Kwa hiyo hata sisi kama benchi la ufundi limekuwa linatumiza vichwa, lakini tuna nafasi ya kuweza kurekebisha hayo ili kuanzia kesho tuweze kuruhusu magoli. Kitu kikubwa ni sisi tuweze kuweza kupata matokeo na bila kurudisha goli lolote. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho unaweza kuwa uko tofauti kabisa na michezo ambayo tumecheza iliyopita.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho na ina imani tutawapa mchezo mzuri na mtafurahikia katika mchezo wa kesho. Sisi mimi kama
Okay, ni kocha wa Simba huyo eh?
Ya, huyo ni kocha msaidizi Sulemani Matola, kocha wa Simba ameweza kuzungumza hapo.
Okay.
Na golikipa Hussein Abeli pia wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba amesikika pia naye akizungumza kuelekea mchezo wao wa kesho.
Ndio.
Mchezo ambao mashabiki wengi wa Simba wanausubiri kwa hamu kuweza kushuhudia timu yao ya Simba ikiweza kupepetana vikali dhidi ya Coastal Union. Lakini pia Coastal Union pia waliweza kuzungumza. Huyu hapa kocha wa Coastal Union.
Jiandaa kuwakabili hasa baada ya kumstudy mbinu za Mwalimu Beka, the way ambavyo anaoperate wakati wa mchezo. So tumejiandaa. Tunafahamu Simba wanacheza mpira wa fast attack, lakini huku akijaribu control katika eneo la katikati. So tumejipanga kwenye hilo kwa sababu tunatambua wanakuwa wako vulnerable kidogo wakati kama timu pinzani wanakuwa wazuri kwenye transition. So tumeweka mipango namna gani tutawakabili ili tuweze kupata matokeo mazuri kuelekea mchezo wa kesho. Ya cha msingi ni kuendelea kuokota alama kwa sababu tumecheza michezo mitatu so far na alama moja, so hiyo imepita. Tuna focus na mchezo unaofuata ambao ni wa kesho. So tumekuja kucheza kutafuta alama pia. Kwa hiyo haitusumbui. Bado ligi ni mbichi kabisa. So tunaamini tutaendelea kuokota alama kadri mechi inavyoongezeka.
Tumejiandaa vizuri kuwakabili Simba ili tupate alama tatu kwenye mchezo wa kesho. Hamasa kwetu ni kubwa, hamasa ni kubwa sana kwa upande wa wachezaji, na tunaheshimu Simba kwa sababu ni timu kubwa, lakini haimaanishi kwamba tunaweza tukawahofia. Tumekuja kwa ajili ya kutafuta alama tatu na kupambana.
Haya, ni kocha wa Coastal huyo na wachezaji.
Kocha wa Coastal Union wana Mangushi.
Hizo point kila mmoja anazitaka bwana.
Ni kupambania alama tu sasa hivi kilichobaki. Yani kila timu inaingia kwa kasi kwa ajili ya kuangalia inapataje pointi, lakini pia kuangalia inamalizaje msimamo wa ligi. Huu ni mapema sana hii.
Ndio ile wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Kwa hiyo mahesabu ni mwisho wa ligi.
Mwisho wa ligi ni mahesabu. Ukianza hapa mapema ukaanza kupoteza pointi, mwishoni utakuja kuanza kujilaumu. Sasa uanze kutafuta mchawi ni nani.
Okay.
Nani ambaye amepelekea haya yote. Kwa hiyo kwa upande wao Simba, lakini pia kwa upande wa Coastal Union tunaenda kushuhudia mchezo mzuri sana kwa siku ya kesho.
Sawa, Steve, nipite na comment. Huyu mama Paroko dada yangu huyu wa damu kabisa anasema leo studio kuna nini? Leo kuna dimba la michezo. Haya, mwingine hapa anasema mimi na mkubali Basige.
Libasse Gueye.
Libasse Gueye. Okay. Majina ya watu haya, okay. Juma Boy anasema Simba anacheza na nani?
Simba na Coast.
Simba na Coastal Union. Juma, we shabiki wa Yanga nini? Hutaki kujua mengi.
Hataki kujua mengi.
Hataki kujua mengi kuhusiana na Simba. Ikifika muda ndo anauliza. Okay, dakika 21 zimeondoka baada ya kugonga 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, dimba la michezo likiwa hewani. Lakini Steve, kesho mechi ziko mbili.
Mechi zipo mbili, lakini tuangazie kwanza hawa Simba, lakini pia tuangalie mchezo wa dhidi ya Coastal Union.
Okay.
Mchezo the way ambavyo unaweza ukawa. Ujue Steve Barker mchezo wa leo pia anataka kuingia. Ujue mpaka sasa hivi kinachoonekana ni kwamba Simba ndio tunashinda, lakini tunashindaje? Hiki ndio kitu ambacho kinaanza kuwa changamoto kwa mashabiki wengi wa Simba.
Yes,
wanaamini kwamba chama lao linashinda, lakini kumekuwa alishindi kama wanavyoshinda wapinzani wao Young Africans, kwamba Young Africans wanashinda lakini wanacheza soka safi. Ila wao Simba wanaona wanashinda lakini
wanapata red card. Si useme tu Steve.
Achana red card. Kuna aina tu ya uchezaji kwamba kuna muda kama timu yao inazidiwa na timu pinzani ambao wanacheza nao. Yaani timu pinzani pia inawafikia kwa urahisi. Wanaona kuna muda kama timu inakata upepo ya Simba. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa hapa kwa upande wa Simba. Lakini ukiwaangalia Coastal Union pia sio timu mbaya kiasi hicho kwamba wanashindwa kufanya maajabu.
Wako vizuri.
Wako vizuri pia. Wanafanya vizuri pia Coastal Union kwa sababu ukiangalia hata squad ya Coastal Union kuna baadhi ya wachezaji ambao ni bora sana, wameshacheza kwenye ligi ya Tanzania kwa muda mrefu. Tunamzungumzia Kichuya ambaye mchezo wa juzi ameweza kuwapa alama moja, goli ambalo aliweza kulifunga. Ni mchezaji ambaye ameshafanya vizuri sana katika kikosi cha Simba. Ni midfield huyu, anatumia mguu wake wa kushoto, anafanya vizuri sana akiwa na timu ya Young Africans. Lakini wapo pia wakina Hussein Salum Mkai, wapo wachezaji wengi sana, Mateo Mtundu, ni wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Coastal Union ambao wanaweza waka kesho kusumbua katika timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini nikiangalia hapa wanaye forward wao Maabadi Maulidi Maabadi, mmoja kati ya wachezaji ni Coast ambao nawazungumza.
Okay.
Mmoja kati ya mchezaji hatari sana ambaye yupo kwenye kikosi cha Coastal Union, lakini hatuwezi tukasema ni moja kwa moja anaweza akaenda kuaffect safu ya ulinzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu angalia Simba mechi zao ambazo wamecheza mpaka sasa hivi, mechi zote tatu wameruhusu goli mbili. Maanake mchezo dhidi ya Pamba wameruhusu goli moja, lakini pia mchezo dhidi ya Singida Black Stars waliweza kuruhusu goli moja. Lakini angalia mastreka ambao tunawazungumza wapo Pamba Jiji, lakini pia ambao wapo Singida Black Stars. Ni Simba ambaye inaweza kaenda kuingia ikawa bora zaidi, kwa sababu namwangalia Libasse Gueye ambaye ni mchezaji kinara mpaka sasa hivi, hata kwenye data zile anaonekana ni mchezaji mwenye namba kubwa kuliko wachezaji wengine wote kwenye ligi kuu ya NBC mpaka sasa, ambaye ameweza kufanya vizuri. Ukiangalia top assist mpaka sasa hivi akiwa na assist 4, maana yake hamna mchezaji mwingine yoyote ambaye anamkuta Libasse kwenye upande wa assist. Lakini njoo muangalie huyo Libasse kwenye maeneo mengine ya utengenezaji nafasi, ametengeneza nafasi zaidi ya 23 katika kikosi cha Simba, akifuatiwa na mchezaji wa Young Africans Kangwanda ambaye yeye pia ametengeneza nafasi nyingi katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo unaona kabisa Coastal Union kesho wanaenda kukutana na timu ya namna gani. Kingine ambacho nakiona hapa ni kwamba Coastal Union Siku ya kesho wanaenda kukutana na Simba ambayo Simba inarejea kucheza mchezo wake wa kwanza ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Yani kuanzia ligi kuu, yes, kuanzia ligi kuu imeanza, Simba michezo yake yote mitatu ameicheza akiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Isamuhyo.
Sasa ndo anarejea. Kwa hiyo mashabiki wa Simba pia wanaweza wakawa na furaha kuiona timu yao inarejea nyumbani. Na kwenye soka kuna kitu ambacho kinaitwa home advantage, manake uwanja wa nyumbani, yani kutumia uwanja vizuri wa nyumbani. Simba wameweza kuprove kitu kikubwa sana kwamba wameweza kushinda mechi zao wakiwa ugenini, mechi zote tatu, ambako sio jambo jepesi. Kwa hiki ambacho kinazungumzwa kwa upande wa Simba, wameweza kufanya bora, wameweza kufanya beta kushinda mechi tatu ukiwa ugenini. Kinachoangaliwa zaidi ni kucheza kiubingwa. Tunachezaje kibingwa? Mchezo wote ambao tunauelekea sisi tunatakiwa tushinde kivyovyote ili tuhakikishe kwamba tukija kurejea kwenye kuhesabu, kama ulivyosema kauli yako ya kwanza, biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Mahesabu, yeah.
Inapofika jioni tunakuja kukaunti alama zetu ambazo tumekusanya kwenye ligi kuu ziwe alama nyingi kuliko timu pinzani. Kwa hiyo kwa hiki Simba ambacho wanakifanya mpaka sasa, mimi kwa upande wangu naona ni kitu bora zaidi kwa sababu wanaendelea kukusanya alama kuanzia ugenini. Sio kila mechi lazima udominate mpira kwa 90%. Tunaangalia tunawezaje tukashinda mchezo ili kuhakikisha tunaondoka. Sawa, tunacheza na Pamba Jiji, tupo wapi? Tupo Mwanza. Ni uwanja wa ugenini.
Ugenini.
Sisi hapa tunachokitafuta zaidi ni tushinde, tukimaliza kushinda tuondoke. Hawa Simba ambao watu wanawasema, hujua ni Simba ambaye imeshinda ikiwa haina
hatujakamilika,
timu ina wachezaji pungufu Na wanashinda Simba.
na tunashinda.
Lakini sasa hatuwezi tukawagea advantage kwamba Simba tukawasifia pia moja kwa moja kwamba walikuwa wanashinda wakiwa pungufu. Pia ni makosa ambayo pia wachezaji wao walikuwa wakiyafanya. Kwa nini mpewe kadi nyekundu mechi tatu mfululizo? Hili pia unaona ni kosa lingine ambalo Simba wameweza kuwa nalo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi mpaka sasa hivi ninachokiona ni kwamba mchezo wa siku ya kesho unaweza ukawa mchezo bora sana. Ujue nimeangalia pale kwa Coastal Union wana nyota wa hatari la sijaona mechi nyingi wakianza. Mfano James Msuva yupo pale, lakini Faridi Musa Malik yupo kikosi cha Coastal Union, ambao hawa wachezaji wote wameshazunguka katika timu mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Wapo pale, nimeangalia hapa nimemwona Thomas Ulimwengu pia yupo katika kikosi cha Coastal Union, lakini japokuwa hajapata nafasi ya kuanza moja kwa moja katika michezo ambayo imepita, lakini pia kuna wachezaji wengi ambao ukiwaangalia hapa wana uwezo wa kwenda kuisaidia timu ya Singida Black Stars. Ukija kuhamia kwa wekundu wa Msimbazi Simba sasa, timu mwenyeji Timu mwenyeji katika mchezo wa siku ya kesho.
sasa.
Nilikuwa najaribu kupita kwenye takwimu niangalie Simba.
Uko vizuri kwenye takwimu Steve. Hesabu inaonekana ulikuwa kichwa sana wewe.
Simba na Coastal Union wamekutana mara ngapi? Lakini pia Coastal Union amepata ushindi mara ngapi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba? Ukiangalia kwenye asilimia, Simba ana asilimia 80 ya kuibuka na ushindi. Coastal Union ana asilimia 20 ya kupata sare. Huku akiwa na asilimia 0 ya kupata ushindi katika michezo 10 aliyokutana. Coastal Union hajashinda mchezo wote, amepata sare michezo miwili akiwa amepoteza michezo 8 ya katika mechi ambazo wamekutana Coastal Union dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo wa mwisho kabisa ambao Simba na Coastal Union walikutana ilikuwa ni Mei 21, 2026 ambako Simba aliibuka na ushindi wa goli 2-1, Simba akiwa mgeni. Mchezo ambao nilikuwa naona Simba ameenda kupotea. Yaani ni mchezo ambao ulikuwa mgumu kwa Simba pale uwanja wa Mkwakwani. Kama shabiki wa Simba anaweza kawa na kumbukumbu nzuri, mechi ambayo Simba walikuwa wanaamini wameenda kupoteza, lakini Simba waliweza kurejea kwenye mchezo, wakaukamata mchezo na wakaweza kutupia goli. Simba walitokea nyuma katika mchezo na kufanikiwa kuibuka washindi. Kwa hiyo ni mchezo ambao kesho tunaenda kushuhudia mchezo mkali. Nilikuwa namsikiliza kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola alikuwa akizungumzia pia, akaulizwa kuhusiana na kadi nyekundu.
Ndio,
Akasema anaenda kujitahidi katika mchezo wa siku ya kesho. Amesema pia ni jambo ambalo linawaumiza, lakini pia ameweza kusifia video FVS, video support ya VAR kwamba imeenda inasaidia pia ya kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tunaenda kukiona mchezo wa siku ya kesho unaweza ukawa mchezo mzuri, lakini kwa Simba nawapa asilimia kubwa kwa sababu wanaenda kucheza mchezo wao wa kwanza nyumbani. Naamini hawatakubali kupotea, japokuwa Coast pia hawatakubali kupoteza mchezo.
Sasa tunaenda kuangalia nani ana kikosi bora zaidi cha mwenzie. Kwenye namba unaona Simba wakiwa bora, wakiwa na kina Libasse, wakina Aura, ukiangalia wakina Dumbia pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kafanya vizuri. Mtu anaweza akasema Dumbia vipi umemtaja? Anaonekana haanzi hata kwenye kikosi, kocha akijaribu kumtumia zaidi force number 9 ambaye ni Elie Mpanzu akiwa juu, lakini ulimsikia kocha akikwambia Dumbia ni mchezaji mzuri na anaendelea, ataweza akaendelea kupata nafasi zaidi kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia mchezo wa kesho kocha kaamua, bwana we Dumbia leo sasa hebu anza, wasibitishie watu ubora wako, kwa sababu siamini kwamba kocha mpaka anampa nafasi Dumbia kwenye uwanja mazoezi labda anamwangusha kwa kiasi hicho. Naamini kwenye uwanja mazoezi anaweza akawa anafanya bora, lakini Tofauti inakuja pressure akishafika uwanjani.
Kabisa. Yeah, nikipita na comment hapa Vale anasema Simba saa ngapi?
Simba saa 1.
Saa 1.
Kesho hiyo.
Kesho saa 1. Hivi ni saa 1 usiku au ni jioni?
Usiku.
Usiku.
Ishafika saa 1.
Juma anasema nakuona dadangu kwenye ubora wako, Nyuma Mwiko anacheza lini? Unaifahamu timu ya Nyuma Mwiko?
Wao wanaitania Young Africans kama ni Nyuma Mwiko.
Nyuma Mwiko.
Kwa hiyo usishangae, ni majina, kuna majina mengi ambayo yanatamkwa.
Anauliza wanacheza lini?
Yanga watacheza kesho baada ya mchezo wa Simba, maanake Yanga Ijumaa.
Okay.
Watakuwa dimbani.
Sawa, huyu anasema nani huyu? Hey. Anasema niko Moza, Simba Libasse ndio ananibeba. Okay, Hamza anasema jamani, Simba muwe mnawaambia ukweli, bado wabovu, hata kama wanashinda watengeneze timu, na siku wakifungwa ndio utasikia vizuri kwamba ni wabovu, kesho kazi wanayo. Kazeliki anasema mbona kipindi cha michezo hakipo? Kazeliki. Ehe. Mgodo anasema Dumbia hamna kitu pale. Haya bwana, Dumbia Atakuja kufanya mawanda, usimkatie tamaa binadamu anayepumua.
Anamkatia tamaa Dumbia. Ni kipaji jamani, bado mdogo, ana miaka 19.
Ya, bado mdogo.
Msimseme.
Bado ana utoto mwingi.
Anaweza akaja kuisaidia Simba mbeleni.
Kabisa, tena kwa kiwango kikubwa mno. Sawa, hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kucomment hapo bwana kuhusiana na mchezo wa kesho.
Kesho hiyo.
Kesho wanasimba mpo. Unaona Steve, mimi nikinani Nikiwaita wanasimba waje tujadili hapa tutiane nguvu, hawaji.
Ukifanyaje tena?
Wanayanga ukiwaita wanakuja kwa wingi. Kwa ndio maana wananiambiaga mi Yanga.
Kwani mwana Yanga gani ambaye amekuja?
Sijawaita wanayanga hapa, niko na wanasimba leo.
Umesema ukiwaita wanayanga wanakuja.
Nikiwaita Wanayanga njooni, njooni. Wanayanga wako. Steve.
Jamani. Haya.